Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Prophets are the mouthpiece of God. They do not speak as they are pleased, but rather how they are led by the Holy Spirit. Man of God Prophet Sanga gave a word of prophecy concerning Nigeria as he was shown by God in the vision. And these were his words.
I saw something
Niliona kitu fulani leo, nilikuwa naomba, nikaona
today there. I was praying. I saw. Even the picture is not leaving my eyes.
hata ile picha haiondoki machoni pangu.
I saw this.
Niliona hili
And God Almighty showed me this.
na Mungu mwenye uweza alinionyesha hili.
This picture came repeatedly, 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 repeatedly.
Hiyo picha ilikuja kwa kujirudia, kujirudia, kujirudia mpaka sasa naiona.
Until now, I'm seeing it. I saw something concerning the nation in Nigeria.
Niliona kitu kuhusiana na taifa la Nigeria.
Even now, I'm seeing
Hata sasa ninaona.
it. What I'm seeing,
Ninachokiona kama kitatokea,
if it will happen, it will cost some workers in that area.
kitawagharimu baadhi ya watendaji katika eneo lile.
I saw the area that there's a lot of tanks of the oiling,
Niliona mahali ambapo kulikuwa kuna matenki ya mafuta,
the different oil.
mafuta ya aina mbalimbali.
I saw petrol,
Niliona petroli,
diesel.
dizeli.
Yes, there's a place is like, even now I'm seeing
Hilo eneo ni kama hata sasa hivi naliona.
a lot of biggest tank.
Naona matenki makubwa makubwa sana.
Tank. I think that place is the area that they keep those oil.
Nafikiri hilo eneo ndio eneo ambalo wameyahifadhi hayo mafuta.
So there are a lot of workers there.
Kwa hiyo kulikuwa kuna watendaji kazi wengi pale.
So I saw like a shot.
Kwa hiyo nikaona kama shoti, nikaona kama mlipuko, mlipuko.
I saw boom, boom. So there were the people that were going there to keep that fire.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanaenda pale ili kuuzima ule moto.
Nigeria.
Nigeria, Nigeria
Nigeria. In the area they keep the oil.
ni eneo ambalo wamehifadhi mafuta.
So I am seeing it.
Kwa hiyo ninaliona na Mungu alinionyesha.
And God showed me. And why God showed me this?
Na kwa nini Mungu amenionyesha hili?
Because we are able to pray.
Kwa sababu tunaweza kuomba.
As you know,
Unajua, kama unavyofahamu,
we don't, as a Christian, it's not good to see bad things because there will be a lot of damage there.
kama Wakristo kutakuwa na uharibifu mkubwa.
So please, at the church
Kwa hiyo tafadhali, kama kanisa na kundi la maombi,
and the prayer team, when God showed his servant
unajua Mungu anapomwonyesha mtumishi wake kitu fulani
something very important to us.
ni muhimu sana kwetu.
When God is showed his servant something,
Mungu anapomwonyesha mtumishi wake kitu fulani
because he wants the people of that nation to pray.
ni kwa sababu anataka watu wa taifa hilo waweze kuomba,
And it's not a good character to disobey the voice of God.
na si tabia njema kutokumtii Mungu.
So it is our duty,
Kwa hiyo ni wajibu wetu,
little as we are,
wachache kama tulivyo, tunaweza tukaomba kufuta
we can pray to cancel any evil attack in the area of
kila shambulizi ovu
the stock of the oil.
katika hiyo ghala ya mafuta,
Yes, stock of the oil.
katika ghala la mafuta.
There was something there. I know they put a lot of security there,
Ninajua wameweka ulinzi mkubwa sana pale,
but still I'm seeing something.
lakini bado ninaona kitu fulani na ninaona taarifa
And I'm seeing the news. Even there's some TV of Nigeria, and I'm seeing some BBC.
hata kwenye televisheni ya Nigeria,
BBC is happening to me. It's coming to me.
BBC inatokea mbele yangu,
It's appearing to me. And even it's our news in Tanzania nation.
hata kwenye vyombo vya habari vya hapa Tanzania.
So it's our duty.
Kwa hiyo ni wajibu wetu na si mbali.
And it's not too far. Because why I'm saying not too far?
Kwa nini nasema si mbali?
Because of the way I'm seeing in the realm of the spirit.
Kwa sababu ya jinsi ninavyoona katika ulimwengu wa roho,
The place I am and the thing that the issue that I'm seeing.
mahali nilipo na mahali ninapoona hilo tukio.
So God showed me this.
Kwa hiyo Mungu amenionyesha hili.
Our duty is to pray.
Wajibu wetu ni kuomba.
Which day today? May 20? May 22, eh? May 22,
Mwezi wa 5 tarehe 22
eh? 021, eh?
2021.
So we must pray. We must pray.
Lazima tuombe.
Let us kneel down.
Tupige magoti.
Ask God mercy for the nation Nigeria.
Omba rehema za Mungu kwa ajili ya taifa la Nigeria.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before you, O Lord. We know, Father, you are a merciful Father.
Our duty is to pray against it, canceling every evil mission against the nation Nigeria, as the man of God urged the church to.
We know you are a merciful God. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we ask your mercy upon the nation Nigeria. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we cancel any kind of attack, any kind of shot in the area of the stock of the oil in Nigeria. Father, in the name of Jesus Christ, rescue this nation, rescue this place, Father. Keep this place, Father, for the sake of your glory and your praise. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we surrender the nation Nigeria upon your hand. We surrender the nation Nigeria upon your hand. And we cancel any kind of demonic mission against this area, Father.
We are ambassadors of good news. Let's not wait to see it happen to believe it was God who spoke through his servant, Prophet Sanga.
In the name of Jesus Christ, we pray and we believe. Amen. Amen.
Jesus Christ loves us.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.